الحمد لله الملك القهار العظيم الجبار، خلق الشمس والقمر وسخر الليل والنهار. نحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته والعمل بما فيه رضاه. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfalme na mmiliki wa vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Yeye ndiye mtukufu aliyetukuka, mwenye nguvu na uwezo juu ya viumbe vyote. Kaliumba jua na mwezi na akautiisha usiku na mchana. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Mafanikio yetu katika maisha haya ya dunia na maisha ya baada ya haya tunayoishi sasa, kwa maana ya maisha ya barzakhi na maisha ya akhera, yapo katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnas, ittaqu rabbakum washkuruhu ala ma sakhkhara lakum min makhluqatihi, enyi watu, mcheni Mola wenu na mumshukuru juu ya yale yote ambayo ameyatiisha kwenu ya kutumikieni bila malipo katika viumbe vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasakhkhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibain wasakhkhara lakum al-layla wan-nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekutiishieni jua na mwezi kwa manufaa yenu ya kutumikieni daima dawamu, na akakutiishieni usiku na mchana, na akakupeni vyote mnavyomuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lakini ukikaa uhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamwe huwezi kudhibiti hesabu yake, kwa maana neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi alizokuneemesha, una uwezo wa kuzihesabu na ukaidhibiti hesabu yake. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema wasakhara lakumu shamsa wal qamara, kwamba amekutiishieni, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amevilazimisha vitu hivyo kuwa ni vyenye kufanya kazi kwa manufaa yenu bila malipo. Jua linapotuangazia baada ya kuchomoza mpaka linapozama, yako manufaa mengi unayoyapata mwanadamu kwa uwepo wa jua hilo, lakini huna gharama yoyote unayoitoa. Angalia mwanga wa taa unayoipata usiku, lakini mwisho wa mwezi kuna bili. Mwanga wa jua Unatuangazia kila kitu mchana, lakini huna chochote unacholipa. Kadhalika mwezi, mwangaza wake usiku na faida zake nyingi, hakuna unacholipa kwa matumizi hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitiisha vifanye kazi kwetu bila malipo na kwa manufaa mbalimbali. Ukianza kuhesabu manufaa ya jua, utosheke tu na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kuwa ni maisha. Kwa maana ule mwangaza wa jua ni sababu kubwa ya uhai wa viumbe katika ulimwengu. Mengi yanayopatikana kwa manufaa ya mwanga. Ikhwata fillah, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah makhluqani min makhluqati llah. Ndugu zangu, hakika jua na mwezi ni miongoni mwa ishara kubwa zinazoonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua na mwezi ni viumbe miongoni mwa viumbe vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal qamara mawjudun fil makani sahih wa ala al masafati sahiha min al ard. Ndugu zangu, mwezi ni kiumbe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuumba na kuuwekea mahala maalum, lakini ni makazi sahihi yaliyopo katika umbali sahihi kutoka katika ardhi. Wanatuambia wataalamu kwamba umbali uliopo kutoka katika dunia mpaka ulipo mwezi ni wastani wa kilomita 384,403. Watakhtalifu hadhihi almasafa hasaba ayami shahri, lakini umbali huo kati ya dunia na mwezi unatofautiana kulingana na siku za miezi. Kuna wakati mwezi unaweza kuwa mbali sana na kuna wakati mwezi unakuwa karibu sana. Katika kipindi cha mwezi mpevu, kwa maana ule mwezi mpevu tarehe 13, 14, 15 unauona kuwa ni mkubwa, maana yake unakuwa umesogea karibu zaidi, unauona kwa ukubwa huo. Ukiuona ukiwa mbali kama mwezi mwandamo, maana yake unakuwa uko kwenye kituo cha mbali kutoka ulipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka umbali huo kwa maana maalum na kwa nidhamu maalum. Walau kana ab'ada biqalilin la dhahara kanajmin khafat, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angeufanya mwezi kuwa mbali sana, maana yake ungekuwa unaonekana kama nyota ndogo sana. Kadhalika walau iktaraba min al-ardi la akhafa man 'alayha bisababi hajmihi al-kabir, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angeuteremsha na kuwa uko karibu sana na dunia, maana yake ungeweza kuwatisha watu walioko duniani kutokana na ukubwa wa umbo lake. Bal law iktaraba al-qamaru qalilan min al-ard sawfa tahduthu amwajun maddaat taghriqu al-yabisa bisababi jadhibiyati al-qamar. Lakini kama mwezi ungekuwa karibu zaidi na dunia kuliko masafa ulionayo sasa, ungeweza kusababisha ile wanayoita kupwa na kujaa, almad waljazar, kupwa na kujaa. Yani kama mwezi ungekuwa karibu sana na dunia, ungeweza kusababisha kujaa katika maeneo mengi kwa sababu ya mvutano utakaokuwepo kati ya dunia na mwezi. Kullu hadhihi bifadli llahi wa rahmati, huo umbali wa masafa kati ya dunia na mwezi bado ni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake kwetu. Fahuwa alqaid wasakhara shamsa walqamara daibain, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametiisha kwenu jua na mwezi vikutumikieni kwa manufaa daima dawamu. Fahuwa yataharaku binidhami, mwezi unataharak, una muvu kwa utaratibu maalumu aliyouwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayabtaidu binidhamin wayaktaribu binidhamin, unasogea karibu yetu kwa utaratibu maalum na unakuwa mbali kwa utaratibu maalum aliyouwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wayakisu ash'ata shamsi binidhamin mahsub, lakini pia mwezi unaakisi mwanga wa jua na kutuletea sisi mwanga kwa utaratibu uliowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi kama tunavyotambua, mwezi wenyewe hauna mwanga, bali katika ardhi ya mwezi ni kioo ambacho jua linapopiga katika kioo hiki na lile eneo linalokuwa limepata ule mwanga wa mwezi, ndio sisi tunapata huo mwanga jua linapopiga, lakini wenyewe kama wenyewe hauna mwanga wa asili. Na hata inapotumika katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, mwezi unatumia kiwakilishi cha kiume, unatumia pronoun ya kiume, dhamiri ya kiume, tofauti na jua. Jua linatumia kiwakilishi cha kike kwa sababu chenyewe jua kama jua lenyewe ni chanzo au unazaa mwanga wa asili.